Ebana, tetesi za usajili ambazo zipo sokoni kwa sasa kuvihusisha vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Najua wewe ambao uko nyumbani unatamani sana kusikia walau update ya masuala ya tetesi. Kabla ya dirisha la usajili kufungwa Januari 15, tetesi mbalimbali za usajili zinagonga vichwa vya habari hapa nchini. Mabingwa mara 28 ligi ya Tanzania Bara Young Africans wanahusishwa kutaka kumsajili beki Mamadou Doumbia, raia wa Mali, kutoka klabu ya Stade Malien ya pale nchini Mali. Beki huyo kisiki amepanda hewani kwelikweli bana, futi 6 na nchi 2 si haba. Anapendelea zaidi kutumia mguu wake wa kulia na anacheza nafasi ya center back kwa maana ya ulinzi wa kati, na ndio eneo ambalo mara kadhaa tumekuwa tukilizungumza kwamba Young Africans wanapaswa kuweza kufanya maboresho katika eneo hili katika namna moja ama nyingine, na taarifa zilizopo ni kwamba wanaangalia namna tu ya kuweza kupunguza idadi ya wale wachezaji wa kigeni ili mambo yaweze kukaa katika eneo lake sahihi. Maana unajua hauwezi ukatoa nafasi ya mchezaji kuingia kabla hujamtoa mwingine, si ndio bana?
Hujamtoa mwingine.
Na ukipita hata kwenye mambo ya kanuni au hizi taratibu za ili mchezaji aweze kupewa leseni ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa lazima awe amepewa leseni yani ndani ya shirikisho. Na kwenye zile kanuni 12 za soka pia kuna muda pia kama zinatengeneza uwiano wa kitofauti zaidi. Ilikuwa zamani, lakini sasa hivi unakuta kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana. Maana yake mchezaji anaweza akashiriki pia kwenye mashindano ya kimataifa. Mfano juzi tulikuwa tunatoa ripoti kuhusiana na TP Mazembe. Mazembe wana wachezaji wengi sana, lakini kuna wale wachezaji ambao wanapambana kuingia kwenye ile idadi kamili ya kukidhi matakwa ya sheria ya wachezaji wa kigeni katika nchi yao. Na naona pia hata vilabu vyetu sasa hivi kidogo wanaonekana kujipambanua sana. Unaweza kukuta timu ina zaidi ya wachezaji 12 wa kigeni.
Yeah, of course.
Labda wengine imewaweka tu kama akiba.
Yeah. Nimekaa nao tu muda kama akiba.
Kwamba wengine wakionekana kukakamaa.
Tunatoa huyu tunaweka huyu.
Nadhani ni eneo sahihi zaidi kwa wananchi kuweza kuhakikisha wanaliboresha hili, na ndio maana wameonekana kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha wanafanya maboresho.
Yeah, and of course ni moja kati ya kitu ambacho kama ulivyosema tumekuwa tukizungumzia muda mrefu sana. Eneo la katikati, namba 5, ambao ni namba ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Tumekuwa tukishuhudia katika mashindano ya kimataifa, sio kama ni mtu ambaye anapata nafasi ya kucheza moja kwa moja. Tunaona mtu kama Bangala ambaye anashuka pale chini, Dickson Job wanakuwa wanacheza the same place, yani nafasi za beki ya katikati. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo Young Africans imekuwa ikihitaji mtu ambaye mwingine mzoefu zaidi ambaye atakuwa msaada pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo tetesi hiyo imekuwa ikizungumzika obvious sasa hivi kama nenda na wiki hivi kuhusiana na mchezaji huyo kutoka kule kwa kina Djigui Diarra Mali. Kwa hiyo tunabaki kuweza kusubiri tu, sababu mpaka sasa hivi Young Africans hajatangaza mchezaji yoyote zaidi ya watu ambao wameongezewa mkataba katika kikosi chake. Na kumekuwa na taarifa kuhusiana na pengine kuna mipango imefeli ya Mwamba Yacouba kuchip in tena.
Nani? Yacouba Songne. Yacouba bwana, tetesi hizo sasa zinasema kwamba
Tetesi sasa hizo.
Za ndani.
za ndani zinasema kwamba anaweza akaliwa kichwa, kwa maana anaweza akaondolewa.
Sasa akiliwa kichwa vipi na Aziz Ki kwenye mkataba?
Kwani mkataba wa Aziz Ki unasemaje?
Sasa kwani
Sasa mkataba huu umesahau Omari, unaniambiaje?
Nini tena?
kwamba yani kwamba Aziz Ki anatakiwa acheze na Yacouba Young Africans?
Na Yacouba sasa Young Africans.
We bana yani.
Huo mkataba hamna.
Kwamba Aziz Ki kwa hiyo Yacouba asipokuwepo yeye hawezi kucheza.
Anaachia eneo.
Hivi Yacouba si acheza namba 10 yule? Azizi
Nasa anacheza eneo hilo.
Sasa hilo. Sema kuna kati ya Yacouba pia na chip in pembeni.
Yacouba kuna nyakati anatokea pembeni, anaweza kucheza kama inverted wings, kwa maana winga ambaye anatumia mguu wa kulia anatokea kushoto.
pembeni.
Kwa hiyo inawezekana.
Kwa hiyo Kambole. Kambole naye nasikia na yeye za ndani za kufukunyua, nasikia na yeye anataka mle kichwa bana.
Kambole naye yupo naye. Maanake ni maswala tu, kwa sababu kama Gael mwenyewe aligoma kutolewa kwa mkopo. So
Bangala na yeye.
hii bana, hii hamna hii.
Nasikia vi kuna mabango kule ya Vic Town yamewekwa mabango makubwa mno.
Hii Bangala hii hamna hii.
Sema hiyo bana, hiyo watu waache kidogo.
Hii tetesi ya Bangala kwamba anataka kuondoka.
Watu waache kidogo. Sema unaweza kuta kweli kwani kuna mtu ambaye tegemea la
Hamna bana.
Hapana, hapana.
Faisal itakuwa hivi.
Kuna muda naona watu wanaona dirisha limepoa, wanaamua kulichachua kidogo.
Young Africans wana zaidi ya wachezaji 12 wa kigeni.
Yeah.
Ili uweze kupata leseni ya kucheza CAF Interclub ni lazima uwe na leseni ya local league, yani leseni ya TFF.
Yep.
Na timu inaweza kusajili wachezaji hata 50 wa nje na wakawa na ITC, ila kama huna leseni ya ligi ya TFF yenye ukomo wa foreigners, yani wachezaji wa kigeni 12, hawezi kucheza popote pale, iwe ni kwenye TFF ama CAF.
Foreign player.
Sasa nakawa najiuliza, kuna nyakati timu zetu zimekuwa zina mzigo sana, eh? Maana mtu unakuta na wachezaji zaidi ya 12 na anawahudumia na anawalipa mshahara na mazingira yanaendelea, au ndo bora
Hivi watu wale wachezaji wawili wale ambao unawafahamu bwana.
Wachezaji gani?
Mmoja sasa alikuwa anatibiwa hapa hapa akaanza mazoezi Yakuba. Mmoja tukaambiwa ameenda kwa mkopo, sijui
Yakuba Soni
Uko wapi? Sijui Uganda, sijui Rwanda, sijui Kenya.
mkopo ulikuwa upi sasa. Ilikuwa Kenya.
ni Uganda.
Hivi wale wachezaji wenyewe ya Uganda.
Ni Uganda bwana.
Hivi wale wachezaji alikuwa anahudumia nani?
Timu.
Yakuba iko wazi ile kwa panahudumia timu.
Alikuwa anahudumia timu.
Yeah, kuna kazi pia ilikuwa tunamwona anafanya training pale hivi.
Kambole
Makambole hapo ndo sasa ni timu eh.
alikuwa anahudumia timu. Kwa hiyo Yanga walikuwa na wachezaji 12, alikuwa anahudumia 14.
Sasa umewatoa?
Alafu anataka tena wawale kichwa. Hizi biashara ndo biashara za Geita sasa.
Eh?
Tetesi zingine zinasemaje bana upande wa pili huko? Maana
Bana, kuna taarifa jana tuligusia issue ya Shomari Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda ambao kila mmoja anaonekana hataki kucheza na mwenzie, si ndio? Kuna taarifa kwamba huenda wale watu wakakutanishwa bana. Waongee wayamalize.
Mambo ya Sangoma yaondoke.
Waongee wayamalize. Waone tatizo ni nini sasa.
Ndio.
Naona. Kwa sababu kila mmoja anasema mimi siwezi kucheza na huyu. Unaona yeye anasema siwezi nikacheza na huyu. Unaona? Kwa hiyo taarifa zilizopo kwamba huenda wakakutanishwa waone wanafanyaje.
Wakutanishwe.
Maana Israel yuko Bongo.
No.
Kapombe yupo wapi Kimwaga?
Eh?
Yuko wapi?
Dubaldinho Dubai.
Ndio, yupo huko huko ambako Kimwaga ametaja. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
La.
Tusubiri tuone.
I.
Sawa. Kama sio kesho basi itakuwa ni kesho kutwa.
Eh.
Ndio.
Victor Akpan huenda akapanda basi la Raha Leo kurejea Coastal Union kwa mkopo pale Tanga.
Ndio.
Yeye na Okwa ripoti mwanzoni zilikuwa zinaeleza kwamba anaweza akatolewa kwa mkopo.
Basi la nini?
Ingawa Okwa anaweza kupanda pipa au ndege kabisa akaondoka.
Kama basi la leo au si?
Tanga kuna basi inaitwa Raha Leo kule. Matanga ni basi zuri sana la usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga.
Victor Akpan.
Kwa Victor asubiri kwanza.
Oya we. Huyu Nkoningo huyu.
Kwa Victor alifanya vizuri akiwa na Mgunda. Kwa Mgunda huyo huyo kamuona tena Victor hafai. Au alifanya vizuri kwenye engo ya watu ambao yeye ndo alikuwa level ya juu, si ndio?
Alafu hizi timu zinaendeshwa na watu.
Ah.
Wewe mwalimu, wewe kazi yako mwisho wa siku inakuwa ni ya mwisho ndani ya kiwanja, na unaweza ukapangiwa vile vile.
Ya mwisho.
Maskini.
Mapema mno.
Maskini.
Unaweza ukapangiwa vile vile tu yani.
Kwa Victor anaondoka. Hivi leo tarehe 13
Leo 13.
Leo tarehe 13.
Kesho 14, kesho Jumamosi.
Kesho Jumamosi.
Kwa Jumapili tunafunga pyu.
Tunafunga dirisha.
Mbona sasa mna usajili sasa, usajili nyingine?
Ndo maana bwana Musa akwambia zakaa kesho kesho kutwa.
Sema shida hizi timu sasa waga ni moja. Simba aliwahi kumfanyia unyama Mavugo, hajawahi kutokea. Laurent Mavugo mkataba ulikuwa unakata, yani uko mwishoni kabisa, yani unaenda kukata. Simba kamwangalia kila kitaka yeye, anamwambia subiri tutasaini.
Tutasaini bwana.
Kitaka subiri tutasaini. Subiri walichokifanya saa 5 na dakika sio 59 usiku.
Usiku.
Bado kama dakika moja hivi. Wakamwambia oya, sisi hatuna mipango na wewe.
Du.
Wewe ondoka tu, si hatuna mpango na wewe.
Na dirisha inakwenda kufungwa hiyo. Mavugo kama Mavugo kweli.
Mavugo ikabidi sasa aondoke kwa sababu
Akavurugika.
Mavugo akavurugika.
dakika moja unafanya nini? Yaani wanamwambia hapana bana, si nadhani imeshindikana bana, haupo kwenye mipango yetu. Na wao hofu ilikuwa ni kwamba wakimwachia anaweza akatimkia mtaa wa pili.
No.
Wakaona la.
Bana, hatari sana ya mambo.